Of course.
Kwangu mimi sioni Stellenbosch ikapata ushindi dhidi ya Simba Sports Club.
Kwa wewe Dosa,
Sioni nafasi, sioni dalili Stellenbosch kushinda dhidi ya Simba Sports Club. Faisal yuko Zanzibar.
na wewe utazulia kwa mama yake
Mungu akinijalia uhai nitakuwa Zanzibar.
na Faisal Salum.
Mama yake amenipa mwaliko. Unajua,
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tunaendelea kuzungumza michezo Sanga TV, karibu sana. Nipo na ndugu yangu hapa Dosa. Kubwa zaidi, mambo ni mengi sana kuelekea katika mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba wakimkaribisha Stellenbosch katika kiwanja cha New Amaan Complex kule Zanzibar. Tunapoongea mimi na Dosa hapa tayari Stellenbosch wameshatua Zanzibar kwenda kumenyana na Simba. Dosa, upo vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri, niko sawa sawa. Siku ya Ijumaa leo, Ijumaa karimu, lakini wenzetu upande wa pili leo hapo kwenye Ijumaa kuu kuelekea siku kuu kubwa ya Kipasaka. Tunawaombea Mwenyezi Mungu na wao awavushe katika hatua ambazo zinastahili kama wengine walivyovushwa. Sanga TV. Sanga?
Tumekutana tena.
Ni kweli Waswahili wanasema milima ikutani, binadamu wakutani, milima ikutani, lakini watu wanakutana. Leo nimekutana na Sanga, ni furaha kwangu. Vile vile moja kituo ambacho pengine kina mizengwe mingi kuliko kituo kingine.
Sanga TV
Moja kituo ambacho pengine ndio kituo chenye mizengwe kuliko kituo kingine.
ukiwa unamaanisha mizungu gani?
Nimesema kina mizengwe. Yani ukitaka taarifa ambazo zina mizengwe, mizengwe unajua? Basi nenda Sanga.
Bana Dosa, mambo ni mengi sana tunapoongea mimi na wewe. Stellenbosch tayari wametua katika visiwa vya Zanzibar. Mchezo ambao wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Simba. Pengine huu tunaochora ni mchezo wa aina gani kwa namna ya Simba, mchezo wa nusu fainali, wao wakiwa wanaitafuta fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Stellenbosch kutokea Afrika Kusini, pengine tunapoamulika na Simba unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani tunapowaeka hizi timu zote mbili kwenye makaratasi?
Kwanza ni mchezo wa kombe la shirikisho. Waelewesha watazamaji wako, huu mchezo ni mchezo wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama wakitaka kujua ni mchezo wa namna gani, waambie ni mchezo wa kombe la nini?
La shirikisho.
La shirikisho. Lakini unafikiri unahitaji kujua dakika 90 zitakuwaje?
Of course.
Kwangu mimi sioni Stellenbosch ikapata ushindi dhidi ya Simba Sports Club.
Kwa wewe Dosa?
Sioni nafasi, sioni dalili Stellenbosch kushinda dhidi ya Simba Sports Club. Na huu ndio ukweli. Sanga, haiwezekani leo Simba inacheza na Real Madrid alafu karata yako unakwenda kuipa Simba Sports Club kwa sababu mpira ni dakika 90. Haiwezekani.
Unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba Stellenbosch ukifika ndani ya South Africa wenyewe wanakuambia ni timu ambayo inawezekana Tanzania ikawa na Namungo FC.
Stellenbosch ukifika Afrika Kusini?
Wenyewe wanasema huku kwetu ni sawasawa Tanzania timu inaitwa Namungo. Maana yake ni nini? Maana yake ni timu ambayo ni daraja la kati. Hakuna mtu ambaye hatambui kwamba Simba hivi sasa ipo kwenye daraja la juu kwenye bara la Afrika. Inawezekana tukatofautiana mitazamo, lakini ndio uhalisia. Zimeanza timu nyingi kwenye haya mashindano, si ndio?
Sahihi.
Mpaka sasa zimebaki timu ngapi?
Timu nne.
Simba yumo hayumo?
Simba yumo.
Eh? Kwa maana hiyo lazima ukubali ubora wake na lazima ukubali heshima yake umpe. Kwamba hivi sasa Simba tena hawakilishi, waambie Simba haiwakilishi Simba tu, ila Simba kwa sasa inawakilisha bara zima la Afrika na nchi nzima ya Tanzania. Tuko pamoja? Mashindano anayocheza Simba hachezi kwa sababu mashabiki wake wa Simba wafurahi, ila anacheza kwa sababu anaiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Afrika. Sio vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch, mimi kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi, naona Simba ana njia nyepesi kuliko Stellenbosch kuwa na njia nyepesi dhidi ya Simba Sports Club.
Dosa, tumewazungumzia Stellenbosch kwa namna ambavyo walipo Afrika Kusini kwenye msimamo wa ligi kuu kule wapo nafasi ya tatu. Aina ya soka la Afrika Kusini na Simba, timu kadhaa kutokea Afrika Kusini zimeonekana ikisumbua Simba. Ukichukua Orlando Pirates, Kaizer Chiefs ni timu ambazo ziliwapa push kali sana Simba.
Orlando ndo wamesumbuliwa na Simba. Inawezekana ikata takwimu zako wewe huna. Orlando anakuja kucheza hapa robo finali ya CAF Confederation dhidi ya Simba Sports Club. Orlando, Simba anashinda goli moja kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sawa sawa? Tunakwenda South Africa, Simba anafungwa goli hili, mechi inamalizika kwa penati.
Kwa bahati sio nzuri, kwenye kumbukumbu zangu kama sikosei, Shomari Kapombe na Inonga kama walikosa hizi penalti. Lakini moja ya game ambayo Simba walionyesha ndani ya South Africa, basi wenyewe wana Simba watu wasahau mechi ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Lakini vile vile unasema Simba anasumbuliwa na timu za South Africa, si ndio? Si ndio umesema hivyo? Rudisha kumbukumbu yako, Simba anakwenda South Africa anacheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Simba anafungwa goli ngapi? Goli 4-0. Simba anarudi katika jiji la Dar es Salaam, kwenye jiji la moto, jiji lenye joto. Kaizer Chiefs anatamani mpira uishi ndani ya dakika 90. Simba anamaliza ushindi wa goli ngapi?
Goli 3.
Kaizer Chiefs anavuka kwenye ile hatua kwa aggregate, brother. Kwa hiyo kwangu mimi inawezekana Stellenbosch ikawa ni timu ngumu. Hatukatai hilo. Tunawapa ubora wao. Lakini sio kwa kusema Simba atashindwa kumfunga Stellenbosch. Simba na njia nyepesi ya kuingia fainali.
Dosa, tutazame namna ambavyo mchezo huu kupelekwa katika kiwanja cha New Amaan Complex kule Zanzibar, kwa Simba ambao tunasema ikiwa ndani ya Benjamin Mkapa inakuwa ni Simba ya Jehanam katika dimba la Benjamin. Hii inaweza ikawa ni nafuu kwa Stellenbosch.
Tumegawana tu maeneo. Lakini leo niseme wazi. Na Sanga kawaambieni wa Tanzania, moja ya sehemu yenye vivutio vikubwa hivi sasa ni Zanzibar. Lakini waambie Zanzibar pia ni Tanzania. Kwa hiyo hakuna utofauti wote mchezo kutoka jijini Dar es Salaam kupelekwa Zanzibar. Zanzibar kule ni nyumbani. Lakini pia nenda kafuatilie asili ya Yanga na Simba. Yanga na Simba asili yao ni Zanzibar. Sawa sawa. Yanga imeanzishwa na waasisi kina Nyerere na nani? Na Mzee Karume. Mzee Karume anatokea wapi? Na hiyo Yanga ndio ilomgawa Simba 30 na ngapi hiyo? 36. Ina maana asili ya Simba, asili ya Yanga ni wapi? Ni Zanzibar. Kwa hiyo Simba anakwenda kucheza zaidi ya nyumbani katika dimba la Amani.
Simba Dosa.
Anakwenda kucheza zaidi ya nyumbani kwenye dimba la Amani. Na ndio maana mimi nikasema inawezekana ikawa watu hawajui history ya nchi yao. Inawezekana watu ikawa hawajui history ya Zanzibar. Lakini kwangu mimi nasema Simba anacheza zaidi nyumbani kuliko kucheza Dar es Salaam.
Dosa, Stellenbosch anaposikia uwanja wa Benjamin Mkapa, historia pengine uwanja wa Simba anapotumia namna, nikakuuliza kwamba kuna namna ambavyo kuhama katika uwanja wa Benjamin Mkapa, historia kwa Stellenbosch anapoisikia kwa Simba wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa inakuwa ni Simba ambayo inahitaji matokeo zaidi. Pengine hii ndio maana nikakuuliza inaweza kuwa nafuu kwa Stellenbosch.
Hakuna nafuu. Sanga nisikilize, hakuna unafuu. Yanga kashamtoa mtu hapa kampeleka Zanzibar, matokeo akawaje? Akafa mtu Jumatano kule. Simba anamtoa mtu Dar es Salaam anampeleka Zanzibar. Zanzibar ni njema, wenyewe wanasema Zanzibar ni njema, atakaye nafanyaje? Na aje. Stellenbosch kaamua mwenyewe kwenda Zanzibar, sijui atakwenda kuhadisia South Africa.
Tutazame sasa Simba namna ya kuingia katika huo mchezo, wachezaji baina ya Simba ambao wanaonekana ni hatari sana kwenda kuamua hizi mechi. Dosa, tumeitazama Simba dhidi ya Al Masry, performance ya Simba umeitazama dhidi ya Al Masry, pengine wanaenda kuihamishia dhidi ya Stellenbosch. Wachezaji wa Simba ambao wameonyesha performance kubwa sana katika mchezo wa dhidi ya Al Masry, pengine wanaweza wakawa tena ni tishio katika mchezo dhidi ya Stellenbosch.
Na waheshimu Simba kwa performance yao 24 25 ilikuwa ni superb sana. Lakini vile vile Simba naye pia anapaswa kuingia kwa tahadhari kubwa sana dhidi ya Stellenbosch.
Simba anapaswa
Kuingia kwa tahadhari kubwa sana dhidi ya Stellenbosch kwa sababu ingawa tunaipa nafasi kubwa Simba kushinda huu mchezo, lakini Stellenbosch ni timu inayocheza kimkakati zaidi. Ni timu ambayo inacheza soka la kuzuia. Kwa maana hiyo, ili Simba apate kufuzu hatua moja kwa moja ya fainali, anatakiwa kuhakikisha anashinda zaidi ya goli 2 katika dimba la Amani Complex. Unless otherwise, sioni Simba ikiperform vizuri kule South Africa. Kama nilivyosema, Simba ina historia nzuri ya kucheza na vilabu vya South Africa. Inatoa upinzani mzuri, lakini wasijiekee 100%. Kama kule tunaweza tukafanya vizuri, ikiwa nyumbani watashindwa kufanya vizuri zaidi.
Dosa, Elie Mpanzu Kibisawala huenda ni jina ambalo Al Masry hawatalisahau katika mechi zote mbili ya Misri, lakini pia mechi ya Benjamin Mkapa. Elie Mpanzu anaenda kuwa chachu tena katika mchezo wa dhidi ya Stellenbosch kwa namna ambavyo tunaimulika performance yake.
Inawezekana watazamaji wa Sanga TV labda wao sio wafuatiliaji wa kwangu mimi kuzungumza, lakini niliwahi kusema na nitaendelea kusema, moja ya mchezaji ambaye ameingiza chachu ndani ya Simba Sports Club, sitoacha kumtaja Elie Mpanzu. Brother, mimi namjua Elie Mpanzu. Kabla ya kuja Simba Lakini huko nyuma nimeshamfuatilia sana. Na mimi ni muumini sana wa soka la Kongo.
Dosa, umemjua Elie Mpanzu kabla ya kuja?
Nimesema Elie Mpanzu mimi nimemfuatilia kabla ya kuja Simba, huko alikotoka mimi nilikuwa namfuatilia kwa sababu mimi ni muumini wa soka la Afrika, lakini mimi ni muumini pia wa soka la wapi? La Kongo. Mimi ukiniambia kuhusu wachezaji wa TP Mazembe naweza nikakujia mpaka nyumbani kwao wanapotoka. AS Vita nitawataja vizuri mpaka wanaponaje wanapotoka. Na ndio maana hata mwanzo Yanga walivyokwenda kumsajili Yannick Bangala, Fiston Kalala Mayele, Djuma Shaban, Jizi Moloko, Dikapele, Tuisila Kisinda, sikuwa na mashaka nao. Nikaamini wachezaji wa Kongo ni wachezaji wanaofanya kazi yao 100% pindi tu ukiwekewa sawa mambo yao ya kifedha. Kwa hiyo kwa muhimu ukiniambia kuhusu Elie Mpanzu, sina maneno mengi ya kumzungumza, lakini niseme moja ya mchezaji ambaye amekwenda kuipushi Simba Sports Club kutoka eneo la chini kwenda kufika eneo la juu ni winga ambaye yuko very direct, na mara nyingi nasema vilabu vyetu viwili vya soka la Tanzania vilikuwa vinakosa winga ambaye yuko very direct. Simba amenufaika tayari, wamempata Elie Mpanzu, na naamini kama Simba wakimtumia vizuri Elie Mpanzu, kama Simba wakimtumia vizuri Elie Mpanzu, kama Simba wakimtumia vizuri Elie Mpanzu, nikimaanisha washambuliaji wake, kwa sababu Elie Mpanzu si muumini sana wa kufunga mabao, si muumini sana wa kufanyaje, wa kufunga mabao, lakini mchezaji ambaye anatumia muda mwingi kuhakikisha timu yake inatengeneza nafasi ya kutosha. Kwa hiyo kama washambuliaji wa Simba wakitumia nafasi vizuri, kama Elia nani Jesse Mukwala, kama Ateba Mbiba wakitumia nafasi ambazo wanatengeneza Mukwala, mimi naiona Simba inakwenda fainali moja kwa moja kwenye kombe la shirikisho basi.
Dosa, unaiona Simba?
Inakwenda fainali moja kwa moja kwenye kombe la shirikisho.
Ni wazi malengo ambayo ameyatazama Ahmed Ally kwamba wanautaka ubingwa wa Afrika wa kombe la shirikisho. Unaiona Simba kwamba inaleta kombe la Tanzania hapa nyumbani?
Malengo ya Simba sio kombe. Tusidanganyane. Malengo ya Simba sio kombe. Tusidanganyane. Hiki kilichokuwepo kwa Simba Sports Club hivi sasa ni kama bonus brother. Simba miaka 32. Simba miaka 30 na ngapi?
Na mbili.
Simba alikuwa anatafuta hatua ya kucheza nusu fainali ya kombe la Afrika. Either liwe ni CAF Champions League, either liwe kombe la shirikisho. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba Simba anahitaji ubingwa wa Afrika, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Lakini naamini.
Uioni Simba ikileta kombe la shirikisho?
Nimesema malengo ya Simba, hakuna kiongozi wa Simba yoyote atakayekwambia kwamba sisi malengo yetu makubwa yalikuwa ni kuleta kombe la Afrika. Malengo ya Simba makubwa walikuwa wanataka kuhakikisha wavuke kiunzi ambacho wamecheza zaidi ya mara 8 hatua ya robo finali, lakini wameshindwa kuvuka hatua ya nini? Ya nusu finali. Na msimu huu Mwenyezi Mungu amewasimamia, wamevuka. Kwa hivi sasa Simba wako nusu finali. Mimi kama mdau wa mpira Tanzania sina deni na Simba Sports Club.
Unaiona Simba ikileta kombe la shirikisho hapa nyumbani?
Ni ngumu kuamini hilo, ila chini ya jua kila kitu kinawezekana.
Ni ngumu kuamini kwamba Simba
Nimesema ni ngumu kuamini hilo kwamba Simba inaweza ikaleta kombe la Afrika kwenye nchi ya Mama Suluhu Hassan. Lakini kama tunavyosema chini ya jua kishindikane kitu, tusubiri wakati na saa, unaweza ukazungumza vizuri.
Stellenbosch wamemfunga Zamalek nyumbani. Takwimu ni wazuri sana wakiwa ugenini. Zamalek amefungwa bao 1-0 pale Misri. Kama Zamalek amefungwa bao 1-0 nchini Misri, ni wazi Simba anatakiwa kuingia na hii takwimu ya mchezo wa mwisho wa Stellenbosch dhidi ya Zamalek.
Stellenbosch kumfunga Zamalek ni sawasawa Ihefu kumfunga Yanga.
Stellenbosch kumfunga Zamalek.
Ni sawasawa Ihefu kumfunga Yanga. Ni sawasawa na Tabora kumfunga Yanga. Hizi ni fluku. Kwenye mpira kuna fluku inatokea. Lakini haiondoi Stellenbosch kumfunga Zamalek kama bingwa mtetezi, haiondoi ubora nani wa Zamalek. Hata Tabora alivyomfunga Yanga goli 3 haikuondoa ubora wa Yanga dhidi ya Tabora. Vile vile hata kipindi kile Ihefu anamfunga napi? Anaifunga Yanga, haikuondoa ubora wa Yanga. Tutabaki pale pale kuamini Zamalek ni bora kuliko Stellenbosch. Tutabaki vile vile kuamini Simba ni bora kuliko Stellenbosch. Na hili liwepeleke.
Dosa, Simba ni bora?
Nimesema tutabaki kuamini vile vile Zamalek ni bora kuliko Stellenbosch. Na tutabaki pale pale Simba ni bora kuliko Stellenbosch. Kama ikitokea Stellenbosch anamfunga Simba Sports Club, kama ikitokea basi ni sawa sawa Ihefu alivyoifunga Yanga, ni sawa sawa Tabora alivyomfunga Yanga. Au vile vile Prison aliwahi kumfunga Simba.
2-1. Kila Bangula.
Mangula, si ndio? Je, Prison ni kubwa kuliko Simba? Tunaweza tukajiuliza.
Dosa, Simba zote ambazo zimepita zimeshindwa kuqualify kuelekea nusu fainali. Tunasadifu kutamka kwamba hii ndiyo Simba bora kipindi cha Simba ambayo inajengwa kufuzu kuelekea nusu fainali chini ya Fadlu Davids,
Ya, ubora ni takwimu. Ya.
kwamba hii ni Simba bora.
Ubora ni takwimu. Ubora wa mtu anapimwa kwa takwimu zake alizofanya. Sisi watu wa mpira, ili tumpate mchezaji MVP, kuna vitu vingi sana tunaviangalia. Ili tupate top scorer lazima tuhakikishe kwamba huyu ndo ameongoza kwa magoli mengi kuliko mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaungana na Sanga TV nikasema ndani ya miaka 32 19 93 Simba haijawahi kucheza hatua yoyote ya nusu fainali kwenye kombe la Afrika.
Kwamba
Yoyote. 24 25 Simba amefanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali ya CAF Confederation. Kwa hiyo kwangu mimi nitasadifu, kwangu mimi nitaungana na Sanga TV. Hii ndio itakuwa Simba bora kwangu mimi kuiona kuliko miaka yote ambayo nimeshuhudia.
Dosa, naomba urudie kauli yako
Nimesema mimi nitasadifu kama Sanga ilivyosema kwamba kitendo cha Simba kuvuka hatua ya nusu fainali, braza, haya mambo hayakwepeki.
kwamba Tusadifu kusema kwamba
Nimesema hata Arsenal ni bora kuliko Real Madrid 24 25.
tuweke kauli sawa sasa.
Nimesema hata Arsenal ni bora kuliko Real Madrid 24 25 kwa sababu amemtoa.
Dosa, ni wazi kusema kwamba Simba ya Elie Mpanzu ni bora kuliko Simba ile ya Clatous Chota Chama.
Mbona unamtaja Elie Mpanzu, Kibu Denis umtaji?
Tuweke yani
Mbona unamtaja Elie Mpanzu, Zimbwe umtaji? Kapombe humtaji?
wote walikuwepo, ndio maana
Mbona utaji muhimili mkubwa wa Simba Sports Club Pimpin Kamara? Au unaleta uzalendo au wewe Mkongo? Ngoja basi Sanga, wewe Mkongo.
Dosa
Nijibu basi wewe Sanga Mkongo. Simba ina wachezaji wengi wanafanya vizuri.
ndio maana nimekuuliza swali, Simba ile ya Clatous Chota Chama ambayo imepita na Simba hii ambayo ina Elie Mpanzu, kwamba Simba hii ambayo ndani yake na Elie Mpanzu ni bora kuliko Simba ile ya Clatous Chota Chama.
Yaani mimi nimejua tu mindset yako. Umemtaja Chama kwa sababu.
Dosa,
Mimi najua umemtaja Chama kwa sababu.
tuweke wazi na tukubaliane kwamba Simba hii ni bora kuliko ile ya Clatous Chota Chama.
Mbona hujataja kina Tadeo Lwanga? Si walipita Simba Sports Club? Au hakupita kina Tadeo Lwanga? Lakini una tatizo Sanga. Mshaambiwa nyinyi ni media ya mizengwe. Unataka kunitengezea zengwe hapa kusema yule mchezaji wa timu fulani ameshindwa kuwavusha Simba kwenda nusu finali. Hiyo mimi najua akili yako. Na huo mtego mimi siuingii brother. Mimi najua wabongo. Kuna mtu wangu mmoja anasema tatizo bongo, mahaba ni makubwa kuliko taaluma.
Dosa, Simba siku kadhaa nyuma ambayo imepita, ni wazi mkataba mkubwa umeingia zidi wa mzabuni mpya wa jezi. Imetajwa bei kubwa sana kwa namna ambavyo mkataba huo umeingia. Ni wazi Simba kwenye huu mkataba ambao umeingia, mkataba wa kiwanja, lakini pia mkataba wa kununua basi jipya la klabu, na pia mkataba ambao watasajili mchezaji ambao mashabiki watampendekeza. Simba kwa huu mkataba ambao umeingia, ni wazi wanaitafuta nafasi ya kwanza ya vilabu bora barani Afrika.
Kwanza niwapongeze kwa mkataba wao mkubwa, bilioni 38 I think kama sikosei.
Of course. Sahihi.
Pesa nyingi sana za Tanzania. Pesa ambazo unaweza ukaleta mchezaji yoyote unayemtaka. Kwa hiyo kwangu mimi nitawapongeza kwa namna moja ama nyingine. Lakini tuwaambie viongozi wa Simba Sports Club, tumechoka kuishi kwenye maisha ya kisiasa. Watanzania tumechoka kuishi kwenye mazingira ya mazingaombwe. Leo tunaambiwa mkataba bilioni 38 utatunufaisha. Yanazungumzia wana Simba.
Of course.
Kunufaisha vipi? Watajengiwa uwanja, si ndio?
Sahihi.
Wenye capacity ya watu 15,000, kweli sio kweli?
10,000 hadi 12,000.
Sawa, tukadirie 15,000, si ndio?
Sahihi.
Lakini wameambiwa watapewa basi, si ndio?
Sahihi.
Lakini wamewaambia pia mkataba huu utawashawishi mashabiki kuchagua mchezaji.
Mmoja.
Kwa akili za mashabiki wa Simba ninavyozijua. Nazijua akili za mashabiki wa Simba. Wasije wakajidanganya kwamba kutokana na hizi pesa tumeambiwa tuchague mchezaji yoyote, basi wakaenda kumtafuta Vinicius Junior. Waambie wasiingie kwenye ujinga huo.
Simba wanaweza kwenda kubisha hodi kumtaka Vinicius Real Madrid.
Mimi naomba kwambia hivi, akili za mashabiki wa Simba mimi nazijua.
80% kama tukiwapeleka Mirembe tutapata wagonjwa wengi sana. Kwa hiyo hapo wanaweza wakaingia moja kwa moja kwamba tumeambiwa na viongozi wetu kupitia huu mkataba tunaweza kusajili mchezaji wote, basi na Bishauri Real Madrid tunamtaka Vinicius Junior. Waambie wasijidanganye. Waambie kwenye hiyo hela yao hata upande wa pili hawang'oi mchezaji yoyote. Sawa sawa. Lakini kuna jambo tulizungumzia hapa Sanga TV.
Of course.
Na ni muhimu sana. Umoja wa Simba uko wapi? Nguvu moja ya Simba iko wapi? Uzalendo wa viongozi wa Simba uko wapi?
Dosa unamaanisha nini?
Maana yangu ni nzuri Sanga. Leo unajiuliza Simba Sports Club timu kubwa kwenye nchi ya Tanzania, miongoni mwa timu kubwa kwenye bara la Afrika, lakini vile vile ina fan base kubwa ya mashabiki. Unajiuliza inakwenda kuingia mkataba mkubwa kama ule, lakini hakuna hata shabiki mmoja ambaye amekwenda kuwakilisha mashabiki wenzake. Ni jambo ambalo linanifikirisha mimi kama mdau wa mpira nchini Tanzania. Unajiuliza kwa nini Simba kipindi ikiwa inahitaji mashabiki wanawachukua mashabiki wanazururisha na jua.
Kwenye hamasa.
Unajiuliza kwa nini Simba ikipata majanga ya kugawanyika inawaita mashabiki kwenda kuwatetea viongozi. Lakini unajiuliza Simba hii linapokuja kwenye jambo la kineema mashabiki wanatupwa,
Kwamba Simba hawana upendo na mashabiki wao.
hawana uzalendo.
Simba.
Simba wanawabagua mashabiki wao. Mimi nilitarajia rafiki yangu Mustafa kutokea Gongo la Mboto, shabiki kindaki ndaki kabisa wa Simba Sports Club, inapocheza Simba kwanza kila mkoa yupo, lakini inapocheza Simba anaamua kuvua nguo zake zote, anaandika nembo ya Simba, anataja marangi marangi, anachora ya Simba. Lakini angalia, unajiuliza huyu shabiki ananufaika vipi na Simba? Unajiuliza huyu shabiki ananufaika vipi na viongozi wake wa Simba? Ndugu zangu wa Sanga, tusaidieni kupeleka hizi taarifa. Mtu kama Mikoi miaka 50,
Kina Dr. Mo.
Kisugu miaka 50, 83 anaanza kuipambania Simba. Na inapokuja swala la Simba, Kisugu anatoa utu wake. Mashabiki mbalimbali wanamtukania mpaka mama yake. Lakini leo angalia, Simba inamtupa hii msamini. Leo Kisugu inawezekana, sijui mwenyewe, lakini leo Kisugu anagombania daladala Mbagala.
Leo Kisugu Dosa.
Anagombania daladala Mbagala. Unajiuliza Simba wako wapi? Brother, mimi nakwambia Sanga, wakati Simba inafungwa goli 5-1 na Yanga, Simba iligawanyika. Sawa sawa? Simba iligawanyika. Baada ya kugawanyika, kuna mashabiki wakasema wa viongozi hatuwataki, akiwemo mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu. Alikuwa hatakiwi. Lakini upo ushuhuda, kuna mashabiki kadhaa waliitwa na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi Simba Sports Club, waliitwa ofisini Masaki. Jamani, jahazi la zama, mashabiki tuteteeni, na Kisugu akiwepo.
Kisugu akaitetea Simba.
Mpaka kuna kipindi mashabiki kwa wanamuita Kisugu chawa. Nyinyi mnasahau? Na kwenye hiko kikao walichoitwa mashabiki walikuwa kama 10. Mimi ninao ushahidi. Na baada ya hiko kikao kuna mashabiki waliamua kutokuungana na viongozi wao. Lakini hapo hapo baada ya kumalizika kuna watu walipewa laki laki na wengine walipandishwa ndege kwenda Zanzibar kwa sababu Simba ilikuwa inacheza mchezo Zanzibar. Lakini leo Simba, kwa sababu viongozi wetu wa mpira wa hivi vilabu wana ubinafsi. Unajiuliza Simba Sports Club iko nusu fainali ya kombe la shirikisho, ipo nusu fainali CRDB Bank Federation, ipo kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu NBC. Unajiuliza wanakwenda kuzindua mkataba mkubwa kama ule, lakini hakuna hata shabiki mmoja.
Mwakilishi.
Sasa waambie mashabiki wao, viongozi wa Simba, sisi hatuwahitaji. Mashabiki wa Simba leo kutafuta tiketi kwenda Zanzibar.
Mashabiki wa Simba Dosa
Leo kutafuta tiketi kwenda Zanzibar.
wanatafuta tiketi.
Uwanja 15,000, tiketi 10,000 mpaka leo hujajaa. Lakini mashabiki wameumizwa na kile kitendo. Na ile tutasema leo kakaangu Mikoi Amekuwa kama vile kifaranga alokosa mama.
Kwa nini? Kwa nini Dosa?
Hana la kufanya. Na mimi nakuibia siri Sanga. Moja ya jambo ambalo limemuumiza Mikoi ni lile jambo ambalo kwenye ule mkutano hakushirikishwa.
Imemuumiza sana Mikoi.
Vibaya mno. Lakini nimemwambia wema unalipwa kwa wema. Kama anaona Simba wamtandii wema ahame.
Umemwambia Kisugu kwamba
Kama anaona Simba haitendei wema na Kisugu na mashabiki wengine wahame.
Young Africans Mpolazi kumpokea,
Timu ya wananchi.
kwamba Kisugu aende kwa wananchi.
Nimesema Yanga ni timu ya wananchi.
Mpolazi kumpokea Kisugu.
Hatuna mizengwe kama Sanga.
Mpolazi kumpokea Kisugu.
Kwa mikono miwili.
Dosa, tuwekee nukta hapo kwa leo tulivyozungumza hapo, lakini tumalizie na hili la wapo wachambuzi baadhi ambao walizungumzia kwamba walikatia tamaa Simba kufanya vizuri katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na Simba tunavyozungumza hivi sasa ni timu ambayo ipo Tanzania, lakini pia ni mwakilishi wa Afrika Mashariki na Kati ambaye anaenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wapo wachambuzi ambao walizungumzia kwamba Simba kwa namna ambavyo vinaanza kujengewa haitofika mbali. Simba imeenda nusu fainali. Wachambuzi waongee nini Dosa? Na wapo wachambuzi ambao walizungumzia Simba pia kwa mabaya.
Waiombe radhi Simba Sports Club. Muungwana ni vitendo. Muungwana ni nini? Ni vitendo. Unajua mimi nilikuwa nasema muda mrefu sana. Sio kitu kirahisi ile jambo ambalo Simba wanafanya. Lakini tatizo bongo. Tatizo bongo. Watu hawataki kuambizana ukweli. Watu wanashikilia itikadi. Tunaondoka kwenye uhalisia, tunaondoka kwenye haki, tunashikilia nini? Itikadi. Mimi niliwahi kumsikia mchambuzi mmoja, anasema ili Simba ifuzu kwenda nusu fainali ina kila sababu ya kwenda kumwazima Pacome.
Ulimsikia mchambuzi mmoja Dosa?
Anasema ili Simba iende nusu fainali ina haki na ina kila sababu kwenda kumwazimisha Pacome Zouzoua kutoka Yanga kwenda Simba. Hapo ndo Simba itavuka kwenda wapi? Lakini mchambuzi huyo huyo anaendelea mbele anasema ili Simba iende nusu fainali, ili Simba iende nusu fainali, basi wana haki wana Simba, wana haki viongozi wa Simba kwenda kuchukua ushauri kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Mimi nikajiuliza, huyu mchambuzi amelewa?
Unamzungumzia nani Dosa?
Hayupo. Sisi kumbukumbu hizi zipo.
Ni wazi alikosea Simba kwa maneno kama alivyozungumzia hapo.
Amekosea. Kwa sababu wewe unapokuwa kwenye eneo la uchambuzi, basi fahamu hizi timu zote ni zako. Wewe unapokuwa kwenye kiongozi wa kiserikali, hata kama una timu yako, lakini tambua hawa wote ni watumishi wako. Na ndio maana nukuu moja ya Mheshimiwa Kikwete alisema, ukiwa kiongozi hata kama una timu yako, basi fahamu kuna hao unaoongoza wapo wa timu tofauti. Nakumbuka hizo nyakati kulikuwa kuna mkuu wa mkoa mmoja ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Yaani alipitiliza kuonyesha mahaba. Mkuu wa mkoa huyo wa Dar es Salaam alikuwa anafikia kipindi mpaka kwenye benchi la ufundi la Simba anakaa. Ndipo mzee Kikwete lile jambo likamuumiza. Akaona huyu anawagawa wa Tanzania, anawagawa watu wa Simba na Yanga. Simba na Yanga ni kitu kimoja. Lakini mchambuzi anaenda anavuka mipaka, anasema ili Simba iende nusu fainali basi na kila sababu ya kwenda kumwazima Pacome Zouzoua. Mchambuzi anawaambia watu wa Simba ili Simba iende nusu fainali basi ina haki ya kwenda kuchukua ushauri kutoka kwa nani? Kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Mimi najiuliza huyu mchambuzi amelewa? Mimi najiuliza huyu anapata wapi dhamana ya kukaa kwenye kituo kikubwa kama kile cha habari? Brother, tunakwenda wapi?
Kama Simba inafanya vizuri hivi sasa ni wazi Simba inamuumbua.
Kisha mumbua Simba yuko wapi sasa hivi? Haya, timu yake ya Morogoro ipo nusu fainali.
Unamzungumzia nani?
Nimesema timu yake ya Morogoro ipo nusu fainali.
Huyo mchambuzi anatokea Morogoro.
Timu yake ya Abudi inatokea imefuzu nusu fainali.
Dosa, huyo mtu anatokea Morogoro.
Sanga cheni mizengwe.
Anafanya kazi wapi?
Nimesema Sanga cheni mizengwe. Tunatakiwa tutengeneze soka. Na hatuwezi tukatengeneza soka ikiwa kila mtu anasimamia itikadi. Sawa sawa Sanga?
Sahi sahi.
Hatuwezi tukalifufua soka letu, hatuwezi tukalikuza soka letu ikiwa kila mtu anashikilia nini itikadi yake. Mimi na Mungu basi natakiwa niseme na Mungu tu.
Dosa, tumalizie na hili. Faisal linahusishwa aidha kurejea Young Africans ama wekundu wa Msimbazi Simba nao wameenda kubisha hodi kuitaka saini yake. Ni wapi mahali Faisal sahihi pa kwenda?
Faisal ni mchezaji mkubwa katika nchi ya Tanzania, top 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 midfield. Inawezekana akawa yeye ndo kiungo bora au ndo mchezaji bora msimu huu, hususan kwa wachezaji wa ndani. Nimesema hivyo. Lakini issue ya Faisal ni kubwa sana brother. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuja na full detail baada ya mechi ya Simba dhidi ya Stellenbosch. Kwa sababu Mungu akinijalia nitakuwa Zanzibar, na baada ya hapo nimepata mwaliko kwa mama yake Faisal. Kwa hiyo nitakwenda pale kumtembelea, alafu nitajua nimesema na mama yake Faisal
Dosa, umepata mwaliko kwenda? Utakuja hapa kutuletea details za Faisal.
full detail.
Faisal na mwenyewe pia akiwepo kwenye mwaliko huo.
Nimesema Faisal yuko Zanzibar.
Na wewe utazulia kwa mama yake
Mungu akinijalia uhai nitakuwa Zanzibar.
na Faisal Salum.
Mama yake amenipa mwaliko. Unajua nyinyi mimi nina pande mbili. Na pande moja inahusiana na Zanzibar. Kwa hiyo mimi Zanzibar ni nyumbani.
Tushuhudie mambo mazuri akija kwa Faisal, ama habari nzuri kutoka nazo kwa mama.
Nimesema swala la Faisal tulisubiri mpaka mechi ya Simba itakapokuwa imemalizika, na haihusiani na Simba, ila kwa kuwa nitafika Zanzibar, nitafika kwa mama yake Faisal, nikija nitakuja na habari kamili kama ITV.
Tusubirie Dosa, mama yake Faisal anaenda kuzungumza nini. Akija hapa atatuelezea kwamba Faisal anarejea Young Africans ama anakwenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Dosa, tumalizie na hili kama Watanzania, mnyama anashuka dimbani, neno lako la mwisho kwa Watanzania kiujumla, Simba yupo Amaan Complex, nini cha kuzungumza?
Mungu ibariki Tanzania.
Mungu pia aibariki Simba.
Mungu aibariki Tanzania.
Mungu aibariki Simba.
Mungu aibariki Tanzania. Asante sana.
Shukrani.
Asante sana.